Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa miundombinu bora katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam umeelezwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha soko hilo kutuama maji mara kwa mara mvua zinaponyesha, jambo linalosababisha wafanyabiashara kushindwa kufanya biashara zao. Wakiongea na Kurasa leo, katibu wa soko hilo pamoja na mmoja wa wafanyabiashara wamesema soko hilo linavuja maji kutokana na paa lake kuwa chakavu, licha ya kwamba walishatoa taarifa kwa uongozi wa manispaa ya Ilala juu ya tatizo hilo.
Kwa kweli sio yenyewe inatuumiza. Alafu kiwa kama viongozi unakuja kuongoza watu katika mazingira magumu haya, kwa kweli sijui nisemeje. Katika kipindi cha mvua hali ya biashara imekuwa sio nzuri sana, kwa sababu mvua inatulet down sana katika utendaji katika biashara zetu. Unajua sisi tunafanya biashara za malimbichi. Sasa biashara za malimbichi hazitaki maji. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mvua imekuwa ni ngumu sana.
Kwa upande wa soko mmeathirikaje? Kwa sababu soko naona limezingirwa na maji nalo.
Ili tumeathirika sana kwa sababu kwanza kumbuka kwamba hili soko kwanza tumejenga sisi kwa nguvu za wananchi na wafanyabiashara, na manispaa kaja kuchukua. Sasa manispaa tumeshapeleka malalamiko, jamani, mtuboreshee basi hapa tulipoanza sisi ili tufanye biashara katika mazingira mazuri.
Tunaathirika sana. Tumepeleka kilio kwa soko kwanza kwa viongozi, wametueleza watatujengea, lakini mpaka hivi leo bado. Tumepeleka malalamiko zaidi ya mara 5 6, kila ambayo ikinyesha tukaenda mpaka mimi mwenyewe kama binafsi nishaenda mpaka kwa mkuu wa afisa masoko hapo Ilala, alikuja mpaka hapa akaona hali halisi, akasema anatengeneza, anatuletea majibu, lakini mpaka leo hii ndio bado. Kama hivyo tunashindwa kufanya hata biashara, hususani kama biashara ya maharage, si ndio wenye sekta hapa, lakini hata biashara ifanyike, kwa sababu biashara yetu sisi tunaamini chini kwenye viraka kama hivi haifanyiki, tunashindwa kufanya biashara.